Bocco, habari yako?
Naam, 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 za saizi
Safi. Mbona leo uko na vibe hivi aisee Mama Bocco? Nini hasa ambacho kinaweka tabasamu kwenye nyuso yako?
inaniwekea tabasamu ya Jumapili. Nahisi kidogo kwa sababu mpaka nimekuja huku lukaluka. Jipi naona imani ipo na mimi.
Kabisa.
Yeah.
Amna ngapi lazima hapo muondoke nazo?
2-1.
Kabisa. 2-1 Mama Bocco.
Sisi kwetu 2, wao 1.
Mbona chache hizo?
Mimi ndo nilivyotabiri.
Mwanao naye anatupia ngapi?
Ndio maana nikakwambia 2-1, mwanangu atatupia 1.
Lazima.
Yeah, Bocco.
Yaani hiyo amna lazima kimoja kipatikane. Asipocheza sasa.
Asipocheza basi kuna Banda atatoa Banda mimi namtegemea kwa assist.
Na pengine na pengine leo hii ambapo mmeonana na semaji la dunia, vibe mlokuwa nalo, umejisikiaje kama mwana Simba msemaji kuja kuwatembeleeni kwenye eneo lenu ila kujidai?
Yaani kwa leo nimekuja hapa kwa Magufuli, nimefurahi sana na ndio maana nikaamua kuja kwa ajili ya kupanga kwamba nimejua kwamba rohoni kwangu naweza nikatoa neno langu na likakubalika.
Kabisa.
Yeah.
Na pengine una nini cha kueleza sasa wana Msimbazi ambao wanakutazama hivi sasa? Una nini cha kueleza wana Msimbazi ambao wanakutazama?
Wana Msimbazi kama tulivyokuja hapa wote wamefika, tumeshangilia, tumeongea kila kitu. Naomba Mwenyezi Mungu tu atujalie.
Na mtapovuka hatua ya makundi, endapo mwanao atafanikisha kufunga hilo goli ama kuvusha timu kuelekea hatua inayofuata, pengine una nini ulichomwandalia safari hii? Zawadi gani ambayo umemwandalia mwanao Bocco?
Bocco, yaani akishinda tipu nimemwandalia mbuzi.
Mbuzi.
Yeah.
Kama Jangwani.
Yaani kitoa asisi akifunga, yaani katika hayo mambo mawili nitampa mbuzi.
Na nyie mnaanza mifugo sasa hivi. No?
Si mifugo tunayo tangu zamani, sio kwamba eti kwa kusema eti Mayele alipata ng'ombe kwamba sisi huko nje, sisi hapa. Mimi hapa Tanzania.
Sasa jamani, huku Mayele anachukua ng'ombe na hiyo ligi ya ndani tu. Huku nje kimataifa mnatoaje mbuzi?
Yeye ndo kampata huko, lakini kwa sisi, kwa sababu mwanangu ni mchezaji wa zamani, muda zamani, tangu long time ni anacheza, anafanya vizuri, hata kama ikisema sijui yeye sasa hivi sijui nini na nini, lakini mchezaji wa long time. Yeye Mayele kaingia juzi.
Lakini kaingia juzi na ana ng'ombe.
Ndo maana yake, ndo maana kakwambiaje? Yeye kaingia ana, lakini na yeye atakapofanya vizuri, ila sema ndo zamani pia imepita vyake, ilikuwa hamna hiyo, ndo kaileta juzi yeye huyo.
Mwanao mbona hana mpaka sasa hivi?
Lakini mwanangu mimi pia akishinda nitampa hata mbuzi.
Mbuzi hakosi, akitupia tu goli.
Hata assist.
Hata akiasisi mbuzi anao.
Mama yake Bocco mimi.
Wana Msimbazi tukamle supu.
Ndo maana yake.
Na pengine kuelekea sasa mchezo ambao mnaenda kucheza na US Gendarmerie, unaiona Simba ikivuka hatua hii na kwenda kung'ara tena kwenye hatua zinazofuata? Unaiona kikosi chako cha Simba unakiona kikivuka kwenye hatua hii na kwenda kung'ara kwenye hatua zinazofuata huko mbeleni kimataifa kabisa? Na kikosi hiki
Ndo maana yake. Ndio maana kwa sababu hii kesho kutwa tunaisubiri, hii lazima tutavuka.
lazima hiyo.
Hiyo ni lazima naongea mimi kama mama Bocco.
Vipi kwenye treni utakuwepo Ijumaa hii?
Ya kwenda
Treni, msemaji meneja wa mawasiliano ndani ya Msimbazi amesema kwamba mashabiki siku ya Ijumaa mtakutana kwenye treni ambayo inatoka Kamata kuelekea Pugu. Vipi umejiandaaje na safari hii?
Kongo kwa mechi gani?
Kwenda Pugu mna kufanya hamasa ndani ya treni?
Kwa Ijumaa. Nitakuwepo.
Kabisa.
Ijumaa si ya mechi ya hiyo Jumapili. Nitakuwepo.
Basi mimi nikushukuru sana Mama Bocco.
Naomba unitafute.
Ijumaa.
Unitafute mama Bocco ya kesho kutwa.
Basi. Sawa. Bila shaka nitakukuta na mwanao.
Lazima unikute na mwanangu Bocco. Na naomba unitafute unipate na mwanangu Bocco.
Kabisa. Shukrani asante.